No, kosa lenye heri lililomleta Mwokozi. Ni Adamu na Eva wamekosa, wametenda dhambi, ni dhambi ya kwanza inatuhangaisha, dhambi ya asili, unabatizwa kuiondoa, sio jambo zuri, lakini tunasema ni kosa lenye heri lililomleta Mkombozi, vinginevyo asingekuja, tukala naye tukaonana, lakini ni kosa, lakini kosa lenye heri. Na ndio katika maisha unaweza jambo limetokea ni kosa, lakini unaliita kosa lenye heri. Kuvunjika kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Ni kosa lenye heri. Ni kujaribu kucheza mchezo ambao unajaribu kuona katika jambo baya, katika jambo gumu, unajaribu kuona jambo zuri. Ndio maana jambo gumu wengine wanaona ni fursa. Ni jambo gumu, ni jambo baya, lakini mwingine anaona ni fursa. Tukiwa na mtazamo huu utatusaidia katika maisha. Unajiambia nini? Unajiambia nini? Mwingine katika fursa anaona mambo magumu. Gautama Buddha aliyeanzisha hii dini ya Buddhism, huyu alizaliwa kabla Yesu Kristo kuzaliwa mwaka wa 563 KK na akaaga dunia mwaka wa 483 KK. Alisema hivi: tuinuke na tuwe watu wa shukurani. Kama hatukujifunza kitu leo, walau tumejifunza kitu kidogo. Na kama hatukujifunza kitu kidogo, walau hatukuugua. Na kama tumekuwa wagonjwa, walau hatukufa. Ndivyo alivyosema.